Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Hapa kuna video mbalimbali ambazo Zuchu anazidi kuziposti akiwa anafanya challenge ya wimbo wake wa Wale Wale, na hapa bwana ameposti hii video akiwa na hawa madansa na kuja na kuandika kwamba ayayayayayayaya, anasema kama kawaida yetu challenge ni moja tu, rahisi kama maji. Anasema kwamba ki challenge kirahisi mno, shindwa hii tena, we tena hatuna cha kukusaidia. Anasema we are sole we are sole. Sasa huyu akaja akasema sasa tajiri, kama utanunua gari njoo ununue kwangu tajiri. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona sio nzuri jamani, au ndo wivu? Huyu akaja akasema kwamba hata hauna wivu, huu wimbo sio mzuri. Kwa sababu kwamba hata sio wivu mwaya, kwa sababu kwamba wivu tu. Uzuri wa mwanamke ni heshima, kujituma sio kupiga soga, uingizi hata mia, upendo, uaminifu. Ukiwa bado unawaza sura ndio kigezo, kitambaa cheupe wapo kama Beyonce, lakini wanadanga. Huyu akaja akasema pia kwamba nilijua mimi peke yangu napenda sana Zuchu, ila kwa nyimbo hii hapana jamani, ukweli usemwe. Anasema tusisifie kila kitu. Yakaja akasema kwamba sio wivu tu, bali na uchawi unao, sio kuroga tu na kuwanga unawanga. Wimbo una ujumbe mkali sana, tena ni maisha yetu ambayo tumeyapitia 100% ya sisi wa Afrika, maana huwa tuna roho mbaya sana. Yakaja akasema kwamba nyimbo ipo kama kwaya, yani ni mbaya, sijawahi ona uzuri wa hii nyimbo. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nasubiri Simba atoe challenge yake, ambapo kwamba ambao wanasubiria challenge ya Simba tujuane hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi tangu juzi usiku, leo siku ya tatu nasubiri challenge ya Simba, sijalala kabisa nione vile ana flow kwenye verse yake, maana verse yake ni tamu mno. Kwa sababu kwamba sisi ndio wale wale mliotukataa. Gosh, this song is something else. Yakasema kwamba please someone help me to translate this song. Yakaja akasema pia kwamba Dazo, huu wimbo umeutendea haki kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba jamani, Mungu si Asumani. Anasema kwamba I love you so much Zuchu. Yakasema pia kwamba moja ya faida yako ukishirikia kwamba ukishikilia wimbo ukishikilia jambo uliachii mpaka lifike unapotaka. Kwa sababu kwamba kuhusu challenge tu hapa kwa Zuchu mtaomba po. Huyu akaja akasema pia kwamba wimbo huu mwenye roho mbaya anajiona mwenyewe kabla kidole hakijamnyoshea. Yakasa kwamba tiki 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 tiki. Asa kwamba Zuchu mimi nakupenda sana. Mtaje sasa. Ni kwamba nitafaje sasa. Ukipenda boga penda na ua lake. Anasema Zuchu mimi nakupenda sana ila nitafanyaje sasa, ukipenda boga penda na ua lake. Kwenye wimbo hapana ise. Sijui ni unafiki wangu tu. Anasema ila usirudie tena kuimba hivyo, maana huu wimbo ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba kipenzi chetu wa Zanzibari, ama kweli ni hongera kwako, you are the best, Mungu akulinde. Kwa sababu kwamba tuseme hatuna msanii mwingine wa kike hapa Tanzania mwenye ubunifu wa sanaa na kwamba na unaonekana binti unaipenda sana tasnia kwa kuleta vitu vingi vipya kwa upande wa wanawake. Barikiwa sana. Kwa sababu kwamba the queen of music promotion, nyimbo kali, wenye chuki wanajisuta wenyewe. Kwa sababu kwamba akitoa Simba challenge yake msije mkaanza kununa jamani, mimi nipo pale nasubiri. Kwa sababu kwamba eti Zuhura hana kalio, kwani anakalia mgongo, wanyoshe shogangu na hiko hiko kikalio chako na bado unawa over energy. Kwa sababu kwamba we Zuhura, wewe shogangu, kuna watu wana jamba majukwani kwa kuji energy. Anasema kwamba ila kwamba ili wakufikie Zuhura wangu. Anasema ila wewe ndo wewe kwenye mitupio tu hawakupati, kwenye swaga hawakukamati, kwenye kuimba unawagaragaza. Kwa sababu kwamba nimeanza kupenda huu wimbo, wacha nikafanya challenge huko TikTok. Kwa sababu kwamba huu wimbo bwana kwenye gari langu uko kwenye gari langu, lakini nyimbo ndio ishatoka lakini gari bado sijanunua. Yakasema kwamba nyie naomba mnisapoti jamani, na kufa mimi natengeneza laini za wakala. Huyu akaja akasema pia kwamba nakupenda sana Zuchu, anasema zidi kutuwakilisha vyema mashabiki zako. Kwa sababu kwamba unamuomba demu namba na kuuliza ya nini da. Huyu akaja akasema kwamba anasema wale wale walete Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba la Mosi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, noma kweli kweli, wimbo nimeupenda mpaka nimeupenda tena. Huyu akaja akasema kwamba moja kati ya vipaji bora tulivyonazo, tulivyonavyo. Hapa ni tulivyonavyo. Hapa nchini Tanzania mojawapo ni mwanadada Zuchu. Huyu akaja akasema yes. Huyu akasema pia kwamba Zuchu kwenye kucheza tu hujambo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu na kuaminia sana katika kufanya challenge. Of course Zuchu ni moja kati ya wadada ambao wanapotoa kazi kiukweli wanashikilia sana kazi zao kuhakikisha kwamba zinafika pale ambapo wao wanataka zifike. Ndo hata watu hapa naona wengi wanasifia hilo kwamba bwana Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao kwenye muziki wakiamua kushikilia jambo lao wanalishikilia kweli kweli. So yeah, na muziki asivi ni promotion. Kiwa mzembe kwenye promotion wimbo haufiki pale ambapo wengine wanakuwa wanafika. So ndio hivyo, Zuchu anajitahidi kweli kweli kwa upande huo. Huyu akaja akasema tunasubiri Diamond pia naye afanye challenge. Huyu akaja akasema yes. Huyu akaja akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, hii nyimbo umeitendea haki mama. Hii nyimbo umeitendea haki mama. Huyu akaja akasema sana tu. Huyu akasema kwamba anasemaje? Anasema sisi ndo wale wale mlotukataa. Anasema mkasema hatufiki mbali, sasa hapa ni wapi? Okay.